Pazia la Ligi Kuu ya Tanzania Bara la kwenda kuanza kufunguliwa kesho, na tupo hapa na afisa habari wa klabu ya KMC anatueleza maandalizi yao kuelekea Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu mpya wa 24-25. Chukuchuku, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi tena?
Salama kabisa, nafurahi tumekutana tena kwa mara nyingine.
Ndo kazi zetu, lazima tukutane. Haiwezi kupita miezi miwili bila kukutana. Yaani katika watu ambao unakutana nao mara nyingi ni sisi maafisa habari. Kwa hiyo karibu sana Mwenge. Una enjoy kwanza kuwa Mwenge?
Nimeenjoy na kuna mechi hapa inaendelea, nafurahia kweli kweli mechi yenu ya kirafiki.
View nzuri eh?
Yes, view nzuri sana.
Yeah. Hii ndo Mwenge.
Sawa sawa. Maandalizi yanakwendaje ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara? Tunasema maandalizi ya mwisho mwisho kwa sababu ligi inakwenda kuanza.
Kwanza tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko vizuri, maandalizi yako vizuri. Wachezaji ambao tumewasajili msimu huu tayari wameshaingia kwenye timu na wameshaanza kujua namna ambavyo timu inacheza. Lakini kikubwa zaidi wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita nao wamerejea wakiwa katika performance nzuri. Hiyo inampa urahisi mwalimu kujua nani na nani wanakwenda kuanza, nani na nani wanakuwa sehemu ya kwanza ya kikosi. Kwenye hilo tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda sawa.
Ndio. Mechi za kirafiki leo hii mmecheza mechi ya kirafiki pengine mpaka tarehe 29 ambako mtakwenda kucheza mechi na Coastal Union. Kuna mechi nyingine mtacheza hapa katikati?
Of course itabidi tupate mechi nyingi za kirafiki kwa sababu opponent ambao tunaenda kucheza naye yeye yuko active, anacheza michezo ya ushindani kwa sababu ana mchezo wa Confederation, kwa hiyo tunaamini atakuwa anapata zile changamoto za mechi za kimashindano. Kwa na sisi ili tuwe active tutahitaji kuwa na michezo mingi ya ushindani. Leo tunacheza na Kiluvya United, ni timu ambayo mara nyingi inatoa ushindani kwenye madaraja ya chini. Tumewaalika hapa Mwenge ili waje kutupa ushindani, kuwafanya wachezaji kuwa active kuelekea mchezo wetu dhidi ya Coast. Tunafahamu Coast ni moja ya timu ambayo last season walitupa changamoto kubwa kwenye michezo yote miwili, sare kwao, sare kwetu. Lakini pia wao ndio walitunyima sisi ticket ya kwenda kucheza mashindano ya Confederation. Tunaamini this season utakuwa ni msimu tofauti na Coast wajiandae, wakija katika uwanja wetu wa nyumbani basi wategemee kupoteza alama zote tatu. Uzuri na wao wamechagua kutumia uwanja. Kwa hiyo tunaweza tukaisema sasa hii ni KMC Complex Derby. Timu mbili ambazo zinatumia uwanja huu zinacheza mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo tutaitengeneza dabi yetu ambayo itakuwa na mvuto ndani ya uwanja, lakini pia itakuwa na mvuto nje ya uwanja.
Kabla hatuja kutazama masuala ya uwanja, KMC msimu huu mna malengo gani? Ni yale yale kama ya msimu uliopita ama safari hii mmebadilika?
Mwaka jana kama unakumbuka kwenye interview nilisema malengo yetu yalikuwa ni kufanya vizuri kuliko msimu ule uliopita ambao tulicheza playoff. Lakini msimu huu malengo yetu ni kufanya vizuri kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita tulimaliza nafasi ya 5. Tunatamani kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka jana. Kwa hiyo sasa tamanio yetu ni nafasi ya 3, ya 4, Mungu akiweka kudra zake basi namba 2 au namba 1 inshallah.
Mnajisikiaje safari hii mechi zote za nyumbani mnacheza katika uwanja wenu mnaoumiliki nyinyi wenyewe?
Mechi zote zitakuwa hapa, mechi zote 15 za home tutacheza hapa. Hatuoni sababu ya kuitoa tena mechi kwenda nje ya mkoa, nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaamini tutacheza hapa na opponent wote wakubwa wadogo, tutakizima nao hapa hapa Mwenge KMC Complex.
Kwa ule utaratibu wenu wa kutoa baadhi ya mechi katika viwanja vingine, safari hii hautakuwepo.
Itategemea na scenario. Kuna sometimes mazingira yanakufanya utoe mechi, lakini tunaamini msimu huu kama umefuatilia fixture, michezo yetu yote tumeidirect kucheza hapa katika uwanja wetu wa nyumbani.
Kitu ambacho TFF walikizungumza ni kwamba viwanja ambavyo vinaruhusiwa bila shaka ni viwe zaidi na vina uwezo wa kuchukua mashabiki 3,000 kama sikosei. Yes. Maandalizi yanakwendaje kuhakikisha majukwaa yanakamilika na vitu vingine vinakuwa sawa katika uwanja huu?
Hii uwanja wetu seat capacity, yani uwezo wa kuwachukua mashabiki ambao wamekaa ni mashabiki 6,000. Kwa tayari iko kigezo tumekivuka automatically, yani watu 6,000 maana yake ni mara mbili ya kile ambacho wamekidemand bodi ya ligi. Na ndio maana hata timu zingine kubwa zimeomba kutumia uwanja huu kwa sababu zinajua capacity inawabeba hata wao kuweza kuchukua mashabiki wao wengi ambao wanaamini wao wakiwa sehemu yoyote mashabiki wao wanaenda.
Ndio.
Yes.
Na bila shaka uwanja uko tayari kabisa kwa ajili ya mechi za ligi kuu kwa timu zote ambazo zitakuwa zinatumia hapa.
Ya, labda kama vitu vilivyobakia ni vidogo vidogo sana, lakini asilimia kama 99.9 vitu vimekamilika na uwanja uko tayari kwa ajili ya mashindano. Ndio maana hata CECAFA waliutumia kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup.
Tukiachana na suala hilo, kuna suala la mchezaji Awesu. Awesu jana tukiona hukumu ikitoka na mwisho wa siku mkawa mmeshinda kesi ile, ni mchezaji rasmi wa KMC na mkamrudisha. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi baada ya jana juzi kutoka ile barua ya kwamba tumeshinda kesi, sisi tulifungua milango kwa timu ambayo ilikuwa imemsajili kukaa nao chini kufanya conversation tuone wapi tumefikia. Lakini kuna positive conversations zinaendelea kati ya hizi timu mbili. Nadhani muda ukifika tutaielezea Tanzania nini kimetokea na wapi tumefikia na mambo yatakwenda sawa.
Tulimsikia mchezaji mwenyewe akisema kwamba hayuko tayari kurejea KMC, na licha ya kwamba hukumu imetolewa bado ni mchezaji wa KMC. Nyinyi hili mmelipokeaje ama mnaendelea kuwasubiri Simba kwanza?
Sidhani kama na mamlaka zaidi ya kuongelea kuhusu na alichokiongea mchezaji, lakini kikubwa sisi kama club tunaamini kila kitu kitafata kama kanuni inavyotaka, sheria zinavyofuata. Mwisho wa siku tutakutana kwenye kilele, kwa maana ya ile triangle tutakutana pale juu kwenye peak na mambo yatakwenda vizuri. Tunaamini tutafikia kwenye positive conversation kati ya sisi na mchezaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameishi kwenye timu yetu kwa muda mrefu, amefanya vitu vizuri. Kwa hatuko kwa ajili ya kumkomoa, tupo kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo tutafikia sehemu yeye atakuwa mnufaika mzuri na sisi kama club tutakuwa wanufaika kupitia issue yake.
Je, mazungumzo na Simba yamefikia wapi kati ya nyinyi na Simba?
Ndio maana nasema tupo kwenye positive conversation kati ya block ya pili na club mama ya Awesu Awesu. Kama Mungu akipenda leo huenda tukawa tumefikia sehemu nzuri na tutaweka wazi kwa Watanzania wapi tumefikia na mambo yatakwenda vizuri.
Na dirisha linafungwa leo hii, pengine msipofikia makubaliano mchezaji atabaki kuwa wa kwenu.
Of course kama hawatofikia kile ambacho sisi tunakitaka basi huenda mchezaji akabaki kuwa wa kwetu, lakini kama watamiti zile conditions zetu basi tuko tayari kuwaachia mchezaji, kutoa release letter ili mchezaji aende akafanye kazi sehemu nyingine.
Bado mmeshikilia pale pale kwenye milioni 200.
Ndio thamani ya mchezaji. Thamani ya mchezaji ndio hiyo hiyo. Sasa kuna vikao kati ya management ya juu ya club.
Wao ndo wana.
Viongozi wale huwa wanazungumza. Kwa huko kwenye vikao vya negotiation wanaweza kukubaliana kushusha shusha, lakini sisi target price ya mchezaji ni milioni 200.
Na vipi dirisha usajili linafungwa, tutarajie mtashusha kifaa kingine au ndo mmefunga kabisa nyinyi usajili?
Sisi tumemaliza. Kwenye upande wa usajili tumemaliza. Labda kwenye dirisha dogo la usajili, sio dirisha hili.
Je, kuna kanuni imewekwa kwamba kuna wachezaji wawili lazima wapandishwe kutoka timu B. Je, hili kwenu nyinyi mliendelea kulitelekeza na tayari mshawachukua wachezaji kutoka timu B wako timu kubwa?
Sisi tumepandisha watoto watano kutoka timu ya vijana ya under 20 na wako tayari wana train na senior team, wako ambao wanapata nafasi kwenye mechi za kirafiki na mtawaona kwenye michezo ya ligi kuu.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.
Asante sana.